Siku ya leo tumewaita hapa, kubwa tunalokwenda kuwafahamisha kwamba the fight is on, tukiwa na maana kwamba leo hii tunatangaza rasmi pambano kubwa ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu, ambalo pambano la mimi nasema ni hili ni pambano la wananchi, wananchi wao ndio wameamua. Pambano la Dulla Mbabe vs Twaha Kiduku ni pambano litakalokuwa la ubingwa wa taifa wa kilogramu 76 ambao ni super middleweight. Mahasimu hao wawili walishawahi kukutana hapo awali na pambano lao ambalo lilikuwa ni draw, lakini ilikuwa ni controversial draw, kwamba wadau wengi hawakukubaliana na lile, lakini sasa tunakwenda kumaliza huo ubishi na tutafahamisha hivi karibuni kwamba pambano hilo litapigwa katika uwanja wa Uhuru Stadium na pambano hilo litapigwa tarehe 28 mwezi wa 8. Kwenye pambano hili lisingeweza kufanyika bila kuwepo kupata big support. Kwanza naweza kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Wizara ya Michezo kwa kuweza kutusaidia kubwa kabisa la kuweza kupata uwanja huu wa Uhuru Stadium. Kwa nini tumelipeleka Uhuru Stadium? Tunatambua pambano hili ni la wananchi. Wananchi ndio wanataka kuiona pambano hili. Tumeona kwamba hakuna sehemu nyingine ambayo inawezesha wananchi zaidi ya 20,000 wakawa kwa pamoja kuweza kuangalia pambano hili la kihistoria litakalofanyika hapa nchini Tanzania. Yaani kuna jambo kubwa, kelele zitazokwenda kupigwa, lakini vile vile tunatarajia kuhamasisha Watanzania waweze kuangalia vipaji vikubwa, bondia kama ambao mabondia wetu hawa ambao wamefanya vizuri nje ya nchi na ndani ya nchi. Twaha Kiduku, Dulla Mbabe ambaye wengi mnafahamu, hivi karibuni Dulla Mbabe aliweza kunyakua ubingwa wa WBO. Ni bondia wa kwanza kunyakua ubingwa wa WBO wenye ukubwa huo ambao alifanya nchini China baada ya kumpiga bondia kutoka China. Lakini sasa hivi amerudi nchini Tanzania, anatafuta ufalme wa nyumbani kuwa bingwa wa taifa. Na hapa atakutana na bondia Twaha Kiduku ambaye tayari anao ubingwa huo, anaoshikilia ubingwa huo, anakwenda kumchallenge ili kuweza kupata ubingwa halisi nani kwa kipindi hichi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa, na pia nashukuru makampuni yote ambayo wamejitokeza kutusupport sisi mabondia. Pia mimi nataka kumwambia mpinzani wangu Dulla Mbabe afanye mazoezi. Unajua mimi kuongea sio mzoefu sana, sawa, lakini naomba afanye mazoezi, mimi najiandaa. Wadau wanakumbuka pale Msasani Club, naye mwenyewe shahidi katika moyo wake kwa nilimpiga, lakini nikanyimwa haki yangu. Sawa. Ila pambano hili nisimalize mimi ili Dulla Mbabe nipige mimi KO au mimi nipige Dulla Mbabe. Yaani Marco Dinda, Marco Stamina.
Mimi nadhani Watanzania wote mnanifahamu na mnanijua. Ngoja ni mwani yangu vizuri ili mnione. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 11 Cheka alikojua ulingoni. Sifichi, sibabaiki. China hawanitaki mpaka kesho. Nilimpiga wa kwanza knockout, nikampiga knockout wa pili. James Sangi, promoter njoo. Wewe ni promoter.
Ndio.
Katika mkataba wangu weka 200,000 hapo.
Ndio.
Ukimaliza Kiduku achukue.
Bwana, nafikiri wote mmesikia. Anasema katika mkataba wake nitoe pesa akimaliza Kiduku raundi zote 12 za mkanda huu wa taifa, basi nichukue pesa yake nimuongezee Kiduku. Ameamua pesa itolewe mbele na nyinyi mashahidi. Nafikiri naomba bwana General Secretary wa katibu mkuu wa shirikisho la ngumi uweze kamishna uweze kushuhudia kwamba hili jambo limetokea na ahadi imetoka hapa. Yes. Kwa hiyo mwelewe kwamba mabondia hawa jinsi walivyojiandaa. Asanteni.